Letu unastahili Bwana, tunasema siku ya leo Mungu unastahili. Mtazamaji, mahali unanitazama, nyoosha mkono wako kwa hiyo simu in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kwa na imani kwa kila kitu ambacho unataka Mungu akutendee siku ya leo. Kuwa na imani tu kwa ile jambo yenye unataka Mungu akufanyie siku ya leo. Kuwa na imani tu tunapoenda kuomba siku ya leo. Leo ni siku ya maombi in the mighty name of Jesus. Nataka ukaweze kuwa tu na imani katika jina la Yesu ya kwamba Mungu akaweze kukubadilishia hiyo maisha ambayo unaishi. Nataka tu nyoose mkono wako katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, mtazamaji ambaye ananitazama siku ya leo, ninaomba in the mighty name of Jesus. Ninaomba neema yako ikashuke mahali yako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wa Mungu, mahali mtazamaji yeyote ako kazini, ako amepanda gari, ako mahali popote, ako kwa nyumba yake, ninaomba katika jina la Yesu. Ninaomba in the mighty name of Jesus, neema ikafike mahali yako. Ninaomba in the mighty name of Jesus. Mtazamaji, nyoosha mkono wako hapa. Nyoosha mkono wako, Mungu anaenda kukufungua siku ya leo. Mungu anaenda kukuonyesha mambo makuu siku ya leo. Mungu anaenda kutawala maisha yako siku ya leo. Mungu anaenda kukufungua siku ya leo. Kwa tuna imani in the mighty name of Jesus. Kila mitego na kila nguvu za giza zinaondoka katika jina la Yesu. Kila magonjwa yanakuondoka kwa mwili katika jina la Yesu. Kwa tuna imani, nyoosha mkono wako in the mighty name of Jesus. The power of Jesus, the power of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, uachilia nguvu zako mahali popote walipo. Nguvu zako zikashuke kama radi Bwana. Nguvu zako Bwana zishuke mahali wako in the mighty name of Jesus. Hiyo ugonjwa ambayo inakusumbua ikaondoka in the mighty name of Jesus. Hiyo magonjwa inaondoka katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inavunja, inaondoa laana. Damu ya Yesu inavunja, inaondoa hiyo magonjwa, hiyo magonjwa ya presha, hiyo magonjwa ya ukimwi, hiyo magonjwa ya yote inavunjika katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako in the mighty name of Jesus. Hiyo magonjwa ikuachilie, hiyo magonjwa si sehemu yako. Hiyo madhabahu iliyotumika kuharibu maisha yako, hiyo magonjwa ambayo iliyotumwa kwa maisha yako inafunjika kwa jina la Yesu. Inafunjika in the mighty name of Jesus. Inafunjika katika jina la Yesu. Baba, huyu anayenitazama siku ya leo, uachilia nguvu zako Bwana, radi ya nguvu zako ikashuke Bwana, ikafunje kila madhabahu wanaomunena vibaya Bwana, in the mighty name of Jesus. Hiyo madhabahu ya wachawi inayoharibu maisha yako, hiyo nguvu za giza zinazoharibu maisha yako, inanyoosha mikono yangu miwili mbele zako in the mighty name of Jesus. Hiyo nguvu ya uchawi inakuachilia, hiyo magonjwa inakuachilia, hiyo mikosi kwa kazini inaisha siku ya leo in the mighty name of Jesus. Baba, ninanyoosha mikono yangu miwili in the mighty name of Jesus. Shetani, ninakuamuru ukaondoke kwa maisha yao. Hiyo maisha ya umasikini ikaisha siku ya leo. Hiyo maisha ya umasikini ikaisha siku ya leo. Nyosha mikono yako, usichoke mtazamaji. Kuna nguvu za Mungu zinaenda kufanya kazi kwa maisha yako. Kuna mambo inaenda kubadilika kwa maisha yako in the mighty name of Jesus. Baba Mungu mtakatifu, Mungu uliye hai, kuna watu ambao wanatesa watu wako. Kuna watu wanaochukua vitabu kwa shule Bwana na kufunga maisha ya watoto wa shule na kufunga kila watoto wanaposoma shuleni. Baba Mungu mtakatifu, kuna mchawi ambaye anachukua vitabu kwa shule na kwenda kufunga za watoto Bwana, na kufunga masomo yao. Mtoto anasoma vizuri, lakini akifika kwa mtihani anaanguka. Baba, nguvu zako zishuke, radi ya Roho Mtakatifu, nguvu zako zishuke siku ya leo, radi ya moto wa Roho Mtakatifu ikashuke ikafungue siku ya leo, ikashuke ikafungue siku ya leo, ufunguliwe.
Kwa jina la Yesu, neema ya Mungu ikaweze kukuandama siku ya leo. Baba, ninamubariki huyu mtazamaji, maisha yake isibaki jinsi ilivyo. Baba, naomba ukafungue milango pasipo kuwa na njia Bwana. Ni wewe Mungu uliyetawanyisha bahari ya Shamu ikawa nchi kavu, wana wa Israeli wakapita Bwana. Wakati walipofika mahali pasipo na njia, wakati waliona ya kwamba wamefika mahali pasipo na njia, ni wewe Mungu ambaye uliyetengeneza njia. Kuna mtu ambaye analia Bwana, ananitazama ya kwamba amefika mahali pasipo na njia, ya kwamba analia, nitatoa wapi school fee? Baba Mungu mtakatifu, kuna watu wamefika njia panda siku ya leo. Mungu mtakatifu, naomba ukawafungue. Ninaomba in the mighty name of Jesus, wanaposikia hii sauti, ninaomba kwa jina la Yesu Bwana ukaweze kuwafungua. Ninaomba Bwana ukaweze kuwaonekania, ukabadilishe maisha yao siku ya leo. Kuna mtu Bwana analia magonjwa, kuna mtu analia puresha imemsumbua, kuna mtu analia sukari, ugonjwa wa sukari imemsumbua. Ninaachilia uponyaji kwa jina la Yesu, ninaachilia uponyaji kwa jina la Yesu, ninaachilia upako, ninaachilia uponyaji. Pokea uponyaji in the mighty name of Jesus. Hiyo magonjwa itoweke kwa mwili yako ikakuondoka kwa jina la Yesu. Hiyo magonjwa ikaondoke kwa jina la Yesu. Hiyo magonjwa ikaondoka kwa jina la Yesu. Kila nguvu, kila roho ya magonjwa, hiyo roho ambayo inayokusumbua, hiyo roho ambayo inayokusumbua, hiyo roho ambayo inakutesa, in the mighty name of Jesus, hiyo magonjwa inaondoka kwa mwili yako. Nyosha mkono wako, kuwa na imani in the mighty name of Jesus. Hiyo magonjwa inakuondoka siku ya leo. Kuwa tu na imani, nguvu za Mungu zitatenda kazi, nguvu za Mungu zitatenda kazi. Ukiwa tu na imani, Mungu atakutendea. Baba Mungu mtakatifu, hiyo silaha ya magonjwa ambayo inasumbua watu wako, hiyo silaha ya magonjwa ninaikamata mahali iko, hiyo silaha ya magonjwa naiteka nyara in the mighty name of Jesus. Hiyo silaha inafunjika kwa jina la Yesu. Ninaachilia neema yako Bwana, hiyo magonjwa ikatoweka in the mighty name of Jesus. Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unajibu maombi. Wewe ni Mungu ambaye unabadilisha Bwana, badilisha maisha ya watu wako siku ya leo in the mighty name of Jesus. Baba, ninakupenda Bwana, ninakupenda kwa roho yangu yote Bwana. Kama sio wewe tungelikuwa wapi? Kama sio msalaba tungelikuwa wapi? Ninasema ni asante kwa siku ya leo, asante kwa uhai ambao umetupa. Ni kwa uwezo na neema yako Bwana tunaishi, ni kwa uwezo na neema yako Bwana tunaishi. Ninaomba Bwana ukaweze kutuonekania Bwana, bariki kila mmoja ambaye ananitazama Baba, siku ya leo ninaachilia baraka zako zikaweze kumwagika mahali wako. Kuna mtu analia njaa, kuna mtu amefika mahali anaona maisha imekuwa ngumu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, neno lako linasema ya kwamba tazama, ndege wa angani hawapandi hawavuni, lakini wao wewe Bwana unawalisha. Kuna mtu analia kwa shida kwa nyumba yake Bwana, ninaachilia neema yako, ninaachilia Bwana ukaweze kumubariki, ukafungue njia na milango ya baraka kwa nyumba zao. Kuna mtu analia mume wake anamtesa kwa kugombana. Kuna mwanamke ambaye analia kwamba hakuna ndoa imekosa amani. Ninaachilia amani siku ya leo kwa nyumba zenu katika jina la Yesu. Ninaachilia amani kwa nyumba zenu kwa jina la Yesu. Shetani ambaye analeta ambaye anafanya mnagombana, shetani ambaye analeta mipango mbaya kwa nyumba yako, ninakataa hiyo mambo kwa jina la Yesu. Ninaachilia neema ya Mungu na upendo wa Mungu kwa nyumba yako katika jina la Yesu. Wewe mama, wewe dada, wewe baba unayenitazama siku ya leo, amini tu Mungu in the mighty name of Jesus. Baba, ninaachilia kibali kwa jina la Yesu, neema yako ikaweze kuwatosha mahali wapo. Baba, ninawaombea wote katika jina la Yesu. Naomba Bwana ukabadilishe maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, asante Bwana, kwa sababu wewe ni muweza wa yote. In the name of Jesus. Mtazamaji, nataka urudie hii maneno katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mtenda dhambi, Ninaomba ukanisamehe, ukafute jina langu kwa kitabu cha mauti, ukaliandike upya kwa kitabu cha uzima wa milele.